Unamwangalia nani kama hivyo? Unamwangalia nani kama hivyo?
Mtu akiwa hataki jambo lake acha kuendelea. Usifosi vitu ambavyo havitakiwi.
Ngoja. Aya, umeona sasa? Wewe jana umeniambia nini? Oh, huyu mzuri yupo hivi, ndo wale wale. Ninachokuomba, taki mtu aina yoyote hapa. Sio, unanielewa? Tunahangaika huko tunaumia bure, afu tunakuja hapa. Kuwa makini. Sawa?
Kula kwanza tamtambomba.
Achana nayo. Umenikera siku ya leo.
Mtalimbo. Mtalimbo. Huyu naye umenikela. Akelwa na mwingine. Ndio nitajamii. Ah, nile zangu mimi tamtambomba. Ni mtalimbo bwana kidogo tu.
Yule ni nani?
Yule binti nilikuwa naishi naye kijiji jirani.
Sasa kule na Kiwembe wanaenda wapi?
Ameshatekwa tayari.
Tekwa? Ina maana Minyembe bado anaendelea na mpango wake kuteka mabinti?
Sio Minyembe, huu mpango wa Kiwembe mwenyewe.
Ina maana Kiwembe naye anateka watu? Na kwa nini anawateka?
Kiwembe ana mpango mkubwa sana na Minyembe hajui.
Sasa tutafanyaje ili kumsaidia yule mwanamke mwenzetu?
Ipo nje ya kazi yetu tunayoifanya. Tuendelee mazoezi.
Kaka. Simfuko.
Master.
Kaka.
Umeona yule?
Wewe ndio unasababisha na kuwa vile. Nipe nachokitaka.
Kiwembe, kwa nini unafanya hivi lakini? Kwa nini unakosa fadhila? Wewe ni binadamu wa aina gani?
Kalimbo, siwezi kuamini kwamba umenichukia na umeninunia kisa yule mwanamke kuondoka.
Dola, sijakununia wewe na sina sababu ya kununia wewe. Hakuna ulichonikosea, ila mama yani toka alivyoondoka akili yangu haipo sawa. Kiufupi nimetokea kumuelewa sana.
Nakumbuka kuna kazi ametupa tumfanyie,
Naikumbuka.
lakini tumeshindwa kuifanya. Mimi nahisi hiyo ndo sababu ya yeye kuondoka, maana alitoa maneno ya ovyo sana.
Hapana, mimi nahisi sio jambo hilo, kwa sababu tuliongea naye tukawa naye sawa, lakini kuna ishara niliiona ni tofauti kabisa yani.
Umesahau yote niliyokutendea? Mimi nimefanya nini? Yule pale amekukosea nini na Steve? Kabogo muona mmeshamharibu. Mdogo wangu anifahamu tena. Acha mambo ya kijinga. Kumbuka ni wapi umetoka wewe.
We! Huyu sio Kabogo. Huyu ni Juto. Umefanya vizuri kwa adhibu.
Mimi sina unachokitaka.
Yaani usalama huyu ni wewe hapo kunikabidhi nachokitaka.
Nimeshakwambia sina unachokitaka.
Una.
Kiwembe, naomba usimguse dadangu.
We! Nyamaza. Utanipa nachokitaka. Utanipa.
Kiwembe, nimeshakwambia sina unachokihitaji. Unataka nini kwenye maisha yangu? Kaa mbali na maisha yangu.
Nikae mbali.
Nahisi alivyoondoka pale hajaondoka kwa sababu hajamkamilisha jambo lake. Ninavyohisi mimi kuna jambo lingine linaendelea upande wa pili, mimi na wewe hatulijui, maana sio kwa kuondoka vile. Sasa sijui unasaidiaje mdogo wangu Dola, mama arudi nyumbani.
Mecha kukusaidia hapo, naona kwanza tungempata kwanza yule mwanadada ambaye alikuwa na shida naye, tungempata.
Hapana, mimi naona hilo sio tatizo.
Acha kunibishia, shida yako wewe ni mbishi. Wewe ukumbuki pale zile kauli alizozitoa? Maana nimekaa nimewaza, kwangu mimi kupuliza ile pimbi gesi, hapana, sio shida filimbi ile.
Ngoja ni mwadhibu.
Sikia nikwambie Kiwembe.
Ngoja nimuue. Una umuhimu nayo.
Kiwembe, Kiwembe.
Ngoja.
Kama ukimgusa yule sitakusamehe.
Yaani unanitisha? Upo katika himaya yangu unanitisha? Itamwe, itamwe. Wewe ndio sababu wewe mwanamke kuteseka. Laiti ukinipa anachokitaka sitomfanya hivyo. Sasa wewe si mjeuri. Wewe si mjeuri. Acha nimwadhibu. Acha nimfanye. Acha nimfanye ajutie.
Kiwembe.
Wewe si mfukwe. Wewe naua huyu.
Kaka.
Unanitisha?
Ni shida yule mwanadada, tumpate kwanza,
Umenikumbusha kitu ulivyoniambia kuhusu ile filimbi. Mbona muda wote tulikuwa naye sawa, lakini ulivyokuwa unapuliza ile filimbi ndo hali yake ikabadilika.
labda kuna kitu anakumbuka.
Hapo nimepata wazo na kuna kitu nitafikiria juu yake, manake sio sawa kabisa. Muda wote tulikuwa naye sawa, lakini ulivyopuliza ile filimbi
Alinipiga Alinipiga na mtalimbo wa mguu.
Au afu anaonekana yule ni mtu ambaye hapendi kelele.
Kama ndo tumemkela, basi njia rahisi ya kumrudisha, tumpate yule mwanadada, tumweke katika himaya yetu, na imani atarudi kabisa. Atarudi.
Sawa, tutafanya hivyo. Ule mtego vipi? Umeuangalia asubuhi?
Ule mtego mimi nilitegesha au nijui mimi?
Kwa hiyo uliweka fresh mambo, kila kitu fresh.
Sijategesha.
Dola sometime una akili, sometime unakuwa huna akili.
Amina, ujanja ujanja tu.
Unaipa mawazo afu mawazo yenyewe finyu. Tuondoke basi tukaweke sawa.
Sawa. Afu nilikuwa naona hii ndo mida mizuri tungechukua nyavu yetu tuvue samaki kabisa.
Chana samaki.
Njaa.
Mimi sisi njaa. Twende kwanza tuwatege tutaenda.
Sasa kwa vile umependa
au tutakula tamtam bomba.
Nasti, tufungue haraka. Nasti. Nasti.
Kiwembe, kuna nini? Nisubiri hapa hapa, kuna kitu hakijakaa sawa.
Siamini kama Kiwembe amekuwa mtu mbaya kiasi hiki. Yaani kama hatufahamu vile. Na kwa nini anayafanya haya?
Simfuko, huyo ndo Kiwembe wa sasa. Na hapo bado hao watu tunaofikiria sio kabisa. Na hapo alipo ana mpango mkubwa sana, na sijui ni kwa nini yote anayafanya haya, ila mimi nahisi ni tamaa tu, ila mwisho utafika, tutajua suluhisho ni nini.
Jamani, kwani tusirudi tu nyumbani?
Hapana, hatuwezi kurudi nyumbani. Kijiji hiki kina matatizo sana, na hapa wanaishi ndugu zetu. Ni lazima tuangalie jinsi gani tunaweza kuwasaidia. Ina maana tukienda nyumbani tunawakimbia, watatuangaliaje sisi? Kila unayemdhania hapa ameshakuwa kigeugeu. Watu wanatembea uchi kwa sababu zisizo za msingi. Swala hili mimi linaniumiza sana.
Dada, hatuwezi kuondoka kama anavyosema shemeji, ni lazima tuhakikishe kijiji tunakiacha sehemu salama.
Roho yangu inaniuma sana. Sikutegemea kama Mishi atapotea katika mazingira ya kutatanisha, na ni Kiwembe alikuwa amemshikilia. Siwezi kuondoka, lazima niangalie familia yangu inaishije. Alafu Mansuri, tutafanyaje? Nahisi hili swala lina uchawi zaidi, na kupambana na wachawi hali ya kuwa sisi tuko hivi ni mtihani.
Kwa hiyo inamaanisha kijiji kina wachawi?
Kwani unafikiri umefika salama hapa? Hata wewe unahisi ulikuwa hujielewi na ndio maana umekuja huko.
Simfuko, amini usalama utakuwepo, maana kuna mtu tunatakiwa tukaonane naye.
Mtu gani huyo?
Twendeni wapeleke, napafahamu wapi yupo. Naomba uvae nguo ili tujiandae tuweze kuondoka.
மாய பௌர்ணமி விண்ணில் அதில் மாறும் வண்ணமே என்னில் ஒரு காதல் உள்ளதென் கண்ணில் நீ வா. ஒரு பயணம் போகும் போது புயல் மழையும் இடியும் வீசும் அடிமனதின் வேகம் போதும் எந்த தடையும் விலகி போகும். உனது தேடலில் உறுதி இருந்தால் எதிர்க்கும்